Na ripoti kutokea airport Dodoma, ambapo siku ya leo tulikuwa tunampokea majira haya ya saa 3 kabisa hapa jiji la Dodoma kumpokea msanii ABBY CHAMS ambaye ataperform katika ile show ya Hide Out Saturday inatarajiwa kufanyia siku ya kesho, na taarifa ambayo tulipewa siku ya juzi ni kwamba TID Mnyama, lakini pia akimshirikisha Bushoke, ABBY CHAMS pamoja na New Generation au Generation Z, Fama, na yeye ataperform kupitia show kubwa ya Talatala. Reporter wa habari hizi za Late Night Shift ni mimi KB Kadiki Browns, mbunge wa mchongo, ripoti kutokea CFM 103.3.
Wasili Dodoma, japokuwa ni usiku, ila unapaona vizuri.
Yeah, lakini hali ya hewa ni nzuri. Yani nimetoka nimepigwa na bonge la upepo. So I like it, not like Dar es Salaam kuna joto sana. I like the weather here.
Najua unapenda sana zabibu. Dodoma ndio sehemu ambayo inapatikana zabibu. Niambie kiasi gani ambacho unaweza kula? Kama chapati unakula 10, zabibu zitakuwa ngapi?
Nah, zabibu zitakuwa labda yani I don't even know. Yani labda I don't know. Lakini nyingi sana. Like I love grapes so much. Nimesikia kuna zabibu nyingi, nimesikia kuna zinaitwaje? Dates in Swahili. Ni kama zabibu lakini kama they're different. Sijui zinaitwaje kwa Kiswahili.
Zina yes.
Tende, tende, yani nimesikia kuna tende nyingi sana Dodoma, kwa hiyo kwa kweli nitakuwa ninashiba kila siku. I think nitarudi labda nimenenepa, sijui kama tende zinanenepesha, lakini yeah, so I'm excited.
Natamani kufahamu pengine umejiandaje na show ambayo imekufanya uweze kuja Dodoma.
Yeah, I mean obviously nimekuwa nikifanya mazoezi, lakini mimi ni mtu ambaye anafanya mazoezi kila siku. Niwe nina show, niwe sina show, like tangu nikiwa mdogo, because I love music. Napenda muziki, kupiga kinanda, kupiga gitaa. Kwa hiyo kila siku nafanya mazoezi. So when I get a show, I just put in a little bit more effort. Prepare myself with my team. Kwa hiyo I'm really, really excited. So kila mtu ambaye yupo Dodoma lazima, they should come through. It's gonna be fun.
Okay. Sasa bado upo kwenye mkataba na Rockstar na kumanage?
No, hapana. Kwa sasa hivi contract yangu na Rockstar Africa term yetu iliisha na sikutaka ku renew. Kwa hiyo sasa hivi niko chini ya usimamizi wa familia. Dada yangu ni manager wangu na pia mama yangu na baba yangu.
Okay. Pengine tutarajie kutakuwa kuna lebo ambayo unaweza ukaianzisha ukiwa kama msanii au kuna lebo ambayo tayari unataka kusign?
Yeah, the future is still very vast. Lakini yeah, kwa sasa hivi niko signed chini ya Sony Music Africa kama label. So who knows what the future has to hold, but for now mimi tu I'm just focusing on myself, my career for now.
Kile ambacho ulikuwa unakitarajia wakati unaingia Sony, ndoto zako pengine zinaenda kukamilika au tayari zimeshakamilika?
Yeah. Yeah, I think everyday dreams zinaendelea kukua. You have dreams, they come through, alafu you have more and more. So I think I can say kwamba the journey has been good so far. Yani journey yangu, safari yangu ya muziki kufanya kazi na Sony, so far it's been really good. So of course tuna mengi tumefanya, lakini pia bado tuna mengi ya kufanya. So I'm excited.
Zile collab ambazo ulikuwa unatamani kufanya na kina Lema vipi zimekaaje?
Hey, bado, like I said, the future is still very vast. Kwa hiyo bado the time is there, bado the surprises are there. So I can't wait for you guys to see them.
Wrap it up. Thank you. Thank you so much.
Tuongelee kuhusiana na show yako ABBY CHAMS. Ujio wa kwanza ambapo nilishawahi kuona ile poster ya kwanza TID amekualika kwenye show yako. How do you feel?
I think I felt good. I don't know. I don't have words to describe it because of my history with TID is very interesting. But I respect him so much, still as an artist. So it's gonna be a good experience, to meet him for the first time. Kukutana naye kwa mara ya kwanza. So let's see how it goes. I don't know what to say. I don't know.
Alisema bana amekusamehe. Wewe umemsamehe?
Mimi unajua kumsamehe mtu inamaanisha lazima kulikuwa kuna kitu. Kwa na mimi nilikuwa sina kitu yoyote against him. So yani siwezi kusema nimemsamehe kwa sababu kulikuwa hamna, there was nothing. Yani ni just social media waga, they make things a big deal. So we're good. Yeah.
Tuzo za TMA unazizungumziaje? Rayvanny amejitoa na wewe ulifanya wimbo na Rayvanny. Kipi ambacho unatamani kumwambia au kipi ambacho unatamani kuzungumzia?
I don't think kwamba there's anything naweza kumwambia kwa sababu kila mtu binafsi ana maamuzi zake. So kama ameona, that's his decision, siwezi kuongelea. Na TMA bado wanaendelea kutoa announcements, mpaka sasa hawajasema nominations zingine. Kwa hiyo, tunasubiri tu. We're looking, paying attention and we'll see.
Ugali. Sasa hivi unaweza kupika?
Yani ni kwamba unifollow Instagram. Ungekuwa unanifollow Instagram ungejua kwamba nimeshajifunza.
Niliona ulikuwa unasonga. Nilikuwa unafanya lakini bado kama mazoezi hayajakaa vizuri.
Yeah, practice makes perfect. So we keep going.
Okay, enough, enough, enough.
Cha kumalizia tu.
Last one.
Unazungumziaje mapokezi ya nyimbo yako mpya ya Nyash?
Mapokezi yamekuwa nzuri sana. Yani alafu naona kama watu wenye small nyash ndo wamependa zaidi, wameona kweli tumepata nyimbo ambayo inatusimamia sisi wenye small nyash. So it's doing really well. Namshukuru Mungu sio tu Tanzania lakini pia nje ya Tanzania. So I'm really happy. Yani nashukuru sana charmers wangu, my fans. I love you guys.
Cha kumalizia tu ABBY CHAMS, bana, wana Dodoma watarajie nini kutokea kwako?
Yeah, I think watarajie, I don't know. Show nzuri sana, good times, good vibes. Kesho tutakuwa pale Talatala Lounge. So just good vibes, good energy, show kubwa nzuri, entertaining. Kwa waje tu tayari ku have fun, kucheza, we shake some nyash, and that's it.
Asante sana.
Thank you.